Safari, safari ikomapo, siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo kweli, kwa kuwa ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Tukushukuru Baba wetu katika jina kuu la Yesu Kristo, maana twajua ni furaha yako na ni mapenzi yako ukatupe mwisho ulio mwema, mwisho uliotarajiwa. Sante kutukusanya jioni ya leo miguuni mwako tena, ili ukazidi na kutunenea tukiwa katika hii safari ya kurudi utukufuni. Tuamini tulitoka utukufuni, tuje hapa duniani tudhihirishe tulikotoka na tukaweze kurudi huko tena utukufuni. Njoo Bwana, inenee mioyo yetu, tuongezee kimo cha ukamilifu, tupatie ufunuo, utuishe nguvu zetu, fanya dhahiri zaidi ahadi zako kwetu na hata tukaweze kumiliki. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo, na waulizeni tukasome katika Warumi 9:1 hadi 8. That is Romans 9:1 to 8. Ingawa nahitaji sana mstari wa 6, 7 na 8, lakini wacha tu tuanzie mwanzo wa huo mlango. Na tunaenda kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni Paulo akinena. I say the truth in Christ, I lie not, my conscience also bearing me witness in the Holy Ghost, that I have great heaviness and continual sorrow in my heart. For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen, according to the flesh, who are Israelites, to whom pertaineth the adoption, and the glory, and the covenants, and the giving of the law, and the service of God, and the promises. Whose are the fathers, and of whom, as concerning the flesh, Christ came, who is over all, God blessed forever. Amen. Not as though the word of God hath taken none effect. For they are not all Israel which are of Israel. Neither because they are the seed of Abraham are they all children, but in Isaac shall thy seed be called. That is, they which are the children of the flesh, these are not the children of God, but the children of the promise are counted for the seed. May God add blessings to the reading of his word. We may be seated. Amen. Nikawa nikitafakari leo ni wazo ipi ambayo tunaweza shiriki nikimngojea Bwana, na nikaweza kuwa na hili wazo kutoka kwa hayo maandiko, the faith of Abraham and his seed, ile imani ya Ibrahimu na mzao wake. Bwana asifiwe. Na ninapenda vile ambavyo Roho amefuatilia kuleta ule mzao wa Ibrahimu hasa ni akina nani ama ni nani. Bwana asifiwe. Maana tunajua kutoka kwa Ibrahimu tulipata Ishmaeli, tulipata Isaka, na hata Bwana wetu Yesu Kristo mahala fulani anaitwa mwana wa Ibrahimu. Oh, Bwana asifiwe. Na unajua siku ya leo Roho wa Mungu akaweza kutuonyesha hasa Mungu alipokuwa anamwapia Ibrahimu akimwambia, nimekupatia hii nchi na uzao wako. Bwana asifiwe. Hasa sana si ule uzao wa kimwili. Biblia inapozungumza juu ya mzao wa Ibrahimu inaangalia ule uzao ambao utakuwa na imani kama ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inasonga mbele, hata inawaacha watu kama kina Ishmaeli.
Kwa kiwango fulani hata wana wa Israeli, kama vile tumesoma maandiko hapa kwamba wote ambao wanaitwa Waisraeli si Waisraeli. Maana Roho wa Mungu anafuatilia wale ambao wanaweza kuwa na imani kama ile ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Tutaweza kumnukuu nabii akisema sawa, Isaka alikuwa mwana ama mzao wa Ibrahimu, lakini Isaka alikuwa ni yule ambaye kupitia kwake ule mzao uliokuwa unamaanishwa katika maandiko ungeweza kuzaliwa. Bwana asifiwe. Na tunajua Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ili kuweza kuja na hiki kiashiria cha hili wazo, the faith of Abraham and his seed, imani ya Ibrahimu na mzao wake, utaweza kunielewa, maana naamini ni karibu tu juma moja tuliweza kuwa hapa na kipawa cha Mungu kikifanya kazi. Bwana asifiwe. Na unajua mara nyingi Mungu hatendi papo hapo, ama matokeo ya, acha niseme hivyo, matokeo ya kile Mungu ametenda haifanyiki papo hapo. Lakini tunaambiwa akishaitamka imekwisha. Madhihirisho ama matokeo yanaweza kuchukua siku, juma, hata miaka. Lakini kuanzia Mungu alipoitamka ishatimia. Sasa hapo ndio watu ambao wako na imani kama ya Ibrahimu anahitajika. Yule ambaye Mungu alikuja akamwambia, wewe nimekufanya uwe baba wa mataifa. Lakini mwili wake uliendelea kuzeeka. Mwili wa mke wake Sara uliendelea kuzeeka. Na hapakuwa na dalili yoyote na mabadiliko ya moja kwa moja kuonyesha kuambatana na kile Mungu alisema. Nasema hivi maana najua imani yetu weekend iliyopita iliweza kuvuviwa. Na kuna yale tuliweza kushika na tukasema hii ni yangu. Huu ndio wakati imani ya Ibrahimu, baba wetu wa Ibrahimu, baba wetu wa imani, ikafanye kazi. Oh, Bwana asifiwe. Anajua Mungu, Biblia inasema katika Waebrania, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Mungu hataki na hapendi wale ambao hawawezi kutembea na yeye katika safari ya imani. Oh, Bwana asifiwe. Kwamba ashawapea neno yake, ashawapea ahadi yake, lakini haitimii papo hapo. Anawaalika wakatembee pamoja. Oh, Bwana asifiwe. Mungu anapenda mashujaa wa imani ambao hata kama dalili zinasema tofauti, hata kama hakuna ishara na dalili ya kila Mungu amesema, ndugu ama dada, anaendelea kukiri na kutangaza ishatendeka, ishaisha. Naamini hicho ndicho kilisababisha Ibrahimu aitwe baba wa imani, maana alikuja akaitwa na akapewa ahadi. Bwana asifiwe. Na akaanza kutembea na Mungu. Lakini tunaona kutokana na Mungu kumpatia neno la ahadi kuwa baba wa mataifa, na anaambiwa hivi akiwa hana mtoto hata mmoja, na mke wake Ibrahimu alikuwa na miaka 75, Sara alikuwa na miaka 65. Na tunajua huo umri kwa Sara unamaanisha nini. Na Mungu ndio anakuja pale anamwambia, sasa wewe Ibrahimu, ukiwa na huyu Sara, oh haleluya, wapi wale mashujaa wa imani ambao Mungu atawaambia hapa kuna njia na ndio utapitia, nishatengeneza njia na haionekani, macho haitangazi kwamba kuna njia, hakuna hisia, hata hakuna sayansi inaweza kusema kwamba kuna njia. Lakini ndugu dada, unakaa imara na unasema tunaenda. Tasoma katika Warumi 4 tuone Ibrahim hakuyumba yumba, he staggered not. Oh, wapendwa, ni kuhimiza tu kutokana na kile ambacho tulikuwa nacho weekend, kwamba najua tulivuviwa mioyo yetu, Tulichochewa imani yetu ikainuka. Huu si wakati wa kutazama nyuma na macho ya kiroho. Huu si wakati wa kutazama chini na macho ya kiroho, ama kutazama kando na macho ya kiroho. Ni kukaza macho yako na utembee pasipo kuyumbayumba katika imani. Haleluya! Na uanze kushuhudia hali yangu ambayo nilikuwa nayo kwa siku nyingi, maombi yangu ambayo niliomba siku nyingi, nilijibiwa katika hiyo mikutano. Hiyo hali iliondoka. Oh ndugu, ukoje siku hizi? Tangia hiyo mikutano na Pastor Ngwenya, hii hali yangu ilibadilika. Mimi niko tofauti. Nilimpokea Roho Mtakatifu yule ambaye nilikuwa naomba siku nyingi. Uponyaji ambao nilitafuta siku nyingi niliupokea hiyo siku. Amen. Si wakati wa kuentertain demons. Anza kukuambia hata hujabadilika, hali yako ni kama ile ile. Ah, huyo si ni mwanadamu tu. No, ndio ni mwanadamu, lakini sauti haikuwa yake, maneno hayakuwa yake, yalikuwa ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua chenye kinanifurahisha, nabii anasema hivi, acha tunukuu katika Abraham's Seed, mzao wa Ibrahimu, 590423. Abraham's Seed 590423, paragraph 23 also. Notice Abraham, he was just an ordinary man, came down from the Tower of Babel with his father, and they settled down in the, probably was up in the land of the Shinar, came on down into the city of Ur in the land of Chaldeans. And he was just an ordinary man, not nothing. He was just an ordinary man, just like you and me. Not nothing, not no saint, no God. Hakuwa Mungu mdogo. You know, the Spirit is showing us Abraham was just an ordinary human being like you and me. There was nothing super about him. Bwana asifiwe. Showing that, or rather telling us and encouraging us, he was on the same grounds like you and me. He did not have an advantage over you. He was just like you, facing what you are facing, required to believe, to have faith the way you are required. Bwana asifiwe. He was no God, just an ordinary man. Yes, Assyrian. Just an ordinary man. Nothing about him any different than anyone else. He was not different than us. Bwana asifiwe. In other words, yale maisha unaishi, changamoto unazopatana nazo, Bwana asifiwe, ndizo ambazo Ibrahimu yule ambaye leo ni baba wa imani, unajua akiitwa katika mlango wa 12 Mwanzo, alikuwa miongoni mwa watu wake, na tunaambiwa watu wake walikuwa ni waabudu vinyago. Bwana asifiwe. He was just an ordinary human being like you and me. Glory to God. So you are not disadvantaged. Yani usijitazame wakati ambapo unatakikana ufikie kuwa na imani kama ya Ibrahimu. Usijitazame na ujione, mimi siwezi. Hapana. Ibrahimu aliweza, unaweza. Bwana asifiwe. Just an ordinary person. But God saw something in him.
And he called him. God seen the same thing in every born again man and a woman here. Hallelujah. Umeitwa na Mungu. Yule ambaye aliita Ibrahimu ni kwa sababu ameona ama aliona ukiwa na kitu sawa sawa na kile ambacho aliona kikiwa ndani ya Ibrahimu. Ukitaka kama si maneno mazito na makubwa sana, you are Abraham's equal. Maana kile kilichomsababisha Mungu amuite, kilichomsababisha Mungu amdhamini, kilichomsababisha Mungu ampende, kilichomsababisha Mungu avutiwe kwake, huko na hayo yote haujapungukiwa. Ni vile saa zingine watu wanasikiliza sauti zingine, si sauti ya Roho. Bwana asifiwe. Vile ambavyo tunahitaji tusikie kama Gideoni, sauti ya malaika. Alikuja akamwambia, "Hey shujaa." Akamwambia, mimi kabila langu ndio ndogo, nyumba yangu ndio ndogo, pengine kwa nyumba yetu mimi ndiye mdogo, na hapa unaniita shujaa. Pengine huenda Gideoni alikuwa hajawahi pigana akashinda vita yoyote, lakini haitegemei vile unajiona, haitegemei ulizaliwa wapi, haitegemei vile daktari amesema, haitegemei hata vile unajiona, inategemea vile anakuona. Hicho ndicho kinachojalisha. Bwana asifiwe. Tukiendelea nitaweza kukuonyesha watu wote walichekelea Ibrahimu. Hata pengine madaktari wakamwambia haiwezekani, na ni kweli kulingana na vipimo za daktari, kulingana na taaluma ya udaktari, kulingana na maarifa na ujuzi wao, kwa rekodi zao, ilikuwa hakuna kujawahi tendeka. Ajuza mama wa miaka 65 kuongezea achukue mimba na azae. Haleluya! Hiyo haikuwa neno la Mungu, hiyo haikumfunga Mungu. Are you getting it? Mungu alisonga mbele, mradi tu Ibrahimu alikuwa pale akiamini, Sara alikuwa pale akiamini. Huyo Mungu hajawahi badilika. Sijali hali yako, sijali umeambiwa nini, kuwa na imani. Mungu yuko tayari kutembea pamoja na wewe, na vile ambavyo alitendea Ibrahimu na Sara, hatakutendea. Amen. Nabii akatuambia kwamba ni kweli, mara nyingi tunasema kwa Mungu yote inawezekana. All things are possible. But do you know, if you also believe, to you also, nothing is impossible. Your faith can raise you to that level where you become an omnipotence, like God. And the way to God, nothing is impossible. To you also, nothing will be impossible. Kazi nizifanyazo, nanyi pia mtazifanya. Hakusema baadhi ya kazi nizifanyazo. Alisema yote nifanyayo. If only you can believe. If only you can believe. So Abraham was just an ordinary human being like me and you. He was not different. Tumesoma sauti ya Roho ikituambia he was not different. But God saw something in him.
Confirmed to God, this is the right person to share your promises. Hallelujah. No. Our God is serious. Si kwa nini tumeenda kwa Gideon? Ndio sababu akamwambia, enda waambie wale wanaogopa warudi. Maelfu akarudi. Maana kutembea na Mungu, huwezi tembea na Mungu ukiwa mwoga. Wakati mwingine mnapitia katika hali ambazo hisia za mwili, hisia za nafsi ama za roho hazitangazi na hazikuungi mkono, zinakataa. Ukiitwa utembee na Mungu, wakati mwingine utaachwa peke yako. Ukiitwa utembee na Mungu, utaitwa muruka kichwa, mwenda wazimu. Mungu anataka mashujaa. Anaambia Musa, njia ndiyo hii. Na Musa akitembea anakuta ni bahari, hakuna daraja. Na pengine mahali ambapo ameelekezea Musa ndio bahari iko na kina sana, sio mahali ambapo unaweza tembea tembea, si mahali ambapo si papana, mnaweza piga mbizi mfuke. Hapana, alichagua mahali kuna kina na mahali papana kabisa, na anakuambia nifuate hapo, usichague pengine, twende hapa ndio kuna njia. Hallelujah! God does not want cowards. Yeah. Hata wakati mwingine utaomba na uko sahihi na akosa kutimiza, aone kama bado utamsimamia. Unafikiriaje Musa anakuja akifikiria yeye pekee ndiye fimbo yake inaweza kuwa nyoka, anatupa chini na anakuta Yane na Yambre, hata na wao fimbo zao zinakuwa nyoka. Mungu hataki waoga. Kama Musa angekuwa mwoga, mara moja angegeuka na atimue mbio aende. Mungu, nilifikiria niko na kitu super. Yes. But God wants brave people, courageous people. Kaweka fimbo yake chini. Yane na Yambre fimbo zao zikawa nini? Nyoka pia. So Farao akamuuliza, what is this cheap magic, Moses? You are trying, I mean, for 40 years, is that what you are practicing? You never had the need of running away. You could have stayed here with our magicians, and they could have told you probably something better. God does not want cowards. Na unajua hata Musa alipokuja, Farao aliongeza kuwatesa. Mateso iliongezeka. Hata ndio giza ilizidi zaidi. Na Musa ashaenda na kuwaambia kupitia kwa Haruni, saa ya ukombozi imefika, tunaondoka sasa, tunaenda. Na viboko ndio zilizidi, mateso ndio ilizidi. Musa, si ulituambia sasa saa ya kuondoka? Eti ulikutana na nguzo Mungu, kichaka kinawaka hakiteketei, Mungu akakunenea, ukaweka mkono ukatoka ukarudi, si unaelewa? Ukaweka. Musa, una uhakika? God does not want cowards. Nabii anasema hata nikiombea watu 1,000 na wote walale, kesho nitakuwa nikihubiri uponyaji wa kiungu na nikiombea watu. Cowards, courage. Hata kama ulikuja mstari wa maombi hapa na hali yako itabadilika, courage brother, courage sister.
Shaka, doubts, fear, woga. Probably hayo ndio yanazuia tusione ya kiungu miongoni mwetu. Ona wandugu na wadada, Mungu anataka imani kama ile ya Ibrahimu ambao haiyumbayumbishwi. Amen. God has said it. I believe it. That settles it. Come rain, come shine, it is settled. Hallelujah. Abraham was just an ordinary human being like me and you. But there is something which God saw in him. And he called him. And the Spirit is telling us, every son, every daughter of God who are born again have the same thing which Adam had. The seed of representation. Can I assure you, my brother, my sister, before God lotting you to live in Laodicea, He prepared you before the foundation of the world of how you will live here. You will believe His word up to manifesting it. No, Mungu hakukujua ile siku uliamini ujumbe na akaanza kuharakisha. No, He knew you before the foundation of the world. And before the foundation of the world, that is when He prepared you. Vile utaishi kizazi hiki. When God was lotting you to live in Laodicea age, He was not guessing. Hakuwa anabahatisha, hakuwa anakisia. He knew you are the right man, you are the right woman to live in this age. Not only live in this age, but to live for Him in this age. Bwana asifiwe. No, don't fear, my brother, my sister. Usianze kutamani laiti ningeishi kizazi kingine. Oh, wakati wa Luther, mahali ambapo wenye haki wataishi kwa imani na inaishia tu hapo. Hapana. Sianze kumkosoa Mungu. No. Unajua watakatifu wa kale tunaambiwa walitamani waishi kizazi chetu, maana walijua kizazi hicho ndio ambao watakuwa na sauti ya ufufuo. Kizazi hicho ndio ambao watakuwa katika kimo cha oh, glory. No, no, don't start regretting. Wangetazama na waone mbali, siku moja vile uzao mkamilifu utaweza kusimama. Amen. Acha tumalize hiyo nukuu. But God saw something in him and he called him. God seen the same thing in every born again man and woman here. Now, Abraham wasn't afraid to put his to work. Are you? Abraham was not afraid to put his, that which God saw in Abraham, ambayo tunajua ni Mungu mwenyewe aliweka. Bwana asifiwe. Ukitaka chembe ya uwakilishi ambayo si ingine, ambayo ni chembe ya Mungu. Na unajua wewe si muamini na mimi si muamini na Ibrahimu hakuwa muamini. Ni Mungu kwa njia ya chembe ya uwakilishi ndani yake ilikuwa muamini.
Amen. Ibrahimu hakuogopa kufanyiza ile imani ambayo alimpatia Mungu kwa kazi. Now, I want us to be careful. My brother, my sister, the far you have walked, it's not by might, it's not by strength, it is by the Spirit of God. And you know a lot of promises, and to you they are settled. I mean, hauna nafasi ya kubishana kama ni kweli ama si kweli. Kwa mapigo yake niliponywa, kwamba baraka zote za ukombozi ziko katika hali ya wakati uliopita, kwamba yote yaliisha. Wote aliowajua aliwaita, aliowaita aliwahesabia haki, na wale ambao ashawahesabia haki, si kwamba atawaita na awahesabie haki. No, ishafanyika, ashawatukuza. What we are lacking is enough faith to put that into action. Soma huo ujumbe, Abraham Seed. Nabii anasema Wakristo mara nyingi, mimi na wewe, ni kama mtu ambaye ako na bunduki, iko na risasi, iko sawa, inafanya kazi, lakini uko nayo tu kwa nyumba. Kandolo, saa zile unatakikana ulipue, upige. Unasema niko na bunduki, na ni kweli uko nayo, na iko kwa nyumba, iko na marisasi, iko sawa, lakini saa ya kuitumia imefika, lakini haupigi. No, kuwa na bunduki haijatosha, hiyo ni vizuri, lakini sasa enda uchukue hiyo bunduki. Kaka, mba, mba. Hiyo bunduki ni imani yako ndugu dada. Najua uko na bunduki dada. Ndugu, najua uko na bunduki. Sasa usiniambie niko na bunduki. I want to see you using it. No, don't tell me I have a gun. A good one, wonderful, very powerful. That's good. But can you put it into use? Can I see you shooting? Can I see the results of your good gun? I'm talking about your faith, saint. Najua uko nayo. And it is loaded. It is well oiled. Bwana asifiwe. Unatakikana tu ufinye trigger. For how long are you going to testify? I have a gun. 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 A good gun. Powerful gun. For how long? Get to action, brother. Get to action, sister. Take your gun from the wall. Use it. Hallelujah. It is high time we go to hear bang, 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 bang. No, brother, sister, nyamaza. Time for everything, eh? Time to testify about having a gun. Time to tell about your good gun. Time to show off your good gun. But also time to use your gun. Hallelujah. Abraham was not afraid to use his gun. Abraham never spoke of his gun only. He spoke about his gun and he put it into use. Bwana asifiwe. Are you? The same faith that he gave Abraham He gives it to you freely if you will use it. The same gun he gave to Abraham, he gives it to you freely. Thanks be to God. Abraham put his gun into use. Abraham put his faith into use. And everywhere he went, it was bang, bang, bang. Until the Bible says, he staggered not. Mpaka kila mtu alijua, this man has been visited by God. This man has an experience with God. Na nabii anasema katika huo ujumbe, mwenye ako na imani kama ya Ibrahimu haeleweki na watu. Mwenye atakuelewa ni yule ako na hiyo hiyo imani na Mungu aliyeipeana. So ukingojea kila mtu akubaliane na wewe, come to think of it, huyu ni Ibrahimu, mke wake Sara, 65, 75. Nabii anasema wanaenda hospitali. Bwana asifiwe. By faith. Anaambia daktari, hiki kitanda sitaki hiyo siku mke wangu akianza kujifungua nipate kumejaa. Hichi kitanda na ni pesa ngapi? Ni buku cha mke wangu aje kujifungulia hapa. Hey. Wakatazama hivi wakaona huyu mzee na mke wake vichwa vyao mayulu mayulu. Of course wakawaambia some sympathetic words. Oh, mzee mzee mzee, lakini wakiondoka wanaachwa wakicheka wakisalimiana juu. Sema jamani, Mungu asaidie huyu mzee na mke wake. Kumbe ni wao wa kusaidiwa. Mzee saa hiyo anaona mbali. Amen. Anajiona akiwa baba wa mataifa. Ibrahimu anashuhudia majirani wao. Maana ile siku Mungu alimwambia utakuwa baba wa mataifa, wewe na Sara mtamzaa mwana. Imetoka kwa Mungu, that settles it. Ibrahimu akajua haiwezi mrudia Mungu bure. Ibrahimu akajua Mungu si mwongo. Ibrahimu akajua Mungu ni mwaminifu, na akaweka imani yake kwa kazi. Laiti tungefanya hivyo, ahadi zote ambazo Mungu ametuambia tunasema amen. Na Ibrahimu hakungojea kuungwa mkono. Usingojee uungwe mkono na wengine. Nabii anasema, turudie tena, tumeisema. Mwenye ako na hiyo imani pekee ndiye anaweza kukuelewa. Ndugu ambaye ako na imani kama wewe, ambayo amepewa na Mungu, ile ambayo Mungu alimpatia Ibrahimu, ndiye ambaye anaweza kukuelewa. Dada, yule ambaye amepewa imani hiyo hiyo sawa sawa na vile umepewa na Mungu, ndiye pekee anaweza kukuelewa. Yule mwingine anaweza kukuelewa ni Mungu aliyekupatia hiyo imani. Maana ni imani haitegemei hali yako, haitegemei dalili. Msingi wake ni Mungu amesema.
Hiyo tu. By the way, na hata alipokupatia hakukuwa na ngurumo na mitetemeko, hakukuwa na mambo makuu ya kiungu. Hata pengine hukusikia mwili unajua ukisisimuka ndio uamini sasa hapa utoke hapo ukishuhudia. No. Alikuja tu kwa sauti ndogo tulivu akakwambia, mwanangu Kandolo, hili jambo inatimia. No, no. Usingojee usikie msisimuko utetemeke. Sisimuke kutoka kidole mpaka kwa kichwa. Kama usikie kana kwamba ni shock ya stima. Cha munguzo wa Roho Mtakatifu. Ikija hivyo ni sawa. Lakini msingi ni kwamba Mungu amekuambia. Unajua hata wakati mwingine ni sauti ndogo tulivu ndani. Ndani ya ndani. Na inathibitika kwako kwamba Mungu ametenda. Mungu amenena. Lakini sasa nataka tuwe wa imani. Imani ambayo imechakaa kama ya Ibrahimu, yule ambaye aliambiwa na Mungu na chenye angeshikilia ni neno la Mungu pekee, ambayo si wengi waliisikia, na akaanza kuishi sawa sawa na hiyo ahadi, akaanza kujiendesha sawa sawa na hiyo ahadi, na hakuna dalili. Hakuna chenye angeonyesha. Imani ya Ibrahimu na mzao wake. Yaani ndugu, Mungu anakufunulia, Mungu anakuonyesha mahali atakufikisha. Maana huwa tunapenda hivyo. Hata tuiseme, Mungu anakuonyesha na anakufunulia kwamba utakuwa na gari. Acha tuache ya kiroho kidogo. Maana watu wanapenda gari, napenda nyumba, penda plot. Mungu anakuambia utakuwa nayo. Na saa hiyo landlord yako kwa mlango akitaka rent ya 20,000 na plot ni ya milioni 20. Lakini Mungu amekuambia utakuwa landlord, Utakuwa na ploti yako. Unatoka magotini ukisema haleluya, haleluya, Yehova Yire. Unasikia mlangoni, wacha nishuhudie huyo ndugu. Wapi? Ni wa Kamau anakujia rent. Na Mungu anahakikisha ithe wa Kamau amegonga chupa mbili tatu. Hawa watu waongofu ndio walipi nyumba yangu hapa. Hawa watu ndio wanilipangi. Najua wenye umeokoka wote wanaitwa pastor. Pastor, utalipa nyumba yangu lini? Na saa hiyo umetoka kwa magoti, Mungu akikuonyesha ono la ploti. Hapo kwa mlango ithe wa Kamau amechechemaa. Anataka rendi yake saa hiyo hiyo. Na mchungaji ako Trinidad. Yule ungepigia akuokoe na ithe wa Kamau. Bwana asifiwe. Na yule ndugu huwa mnasaidiana kukiwa ngiza, kukidhuka. Aliitwa South Africa kazi kidogo. God does not want cowards. Ndugu, usitilie shaka mwenye alikuambia ploti ya milioni 20 ni yako. Kwa sababu ile wa Kamau yako kwa mlango. Unajua kwa kabiri ya zamani walikuwa ile wa Kamau anakuja na pipa. Pipa imepasuliwa. Inapigiliwa kwa mlango. Na inapigiliwa in such a way hiyo misumari huwezi ngoa na nyundo. Ile wa Kamau pekee ndiye anajua na vijana wake kuingoa. Ile wa, we are not tribal, eh? No. Tunajaribu kuchochea imani zetu. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Maana Roho wa Mungu aliendelea mbele kutuonyesha imani ya Ibrahimu ikifanya kazi. Unakumbuka yule John Ryan, yule ndugu ambaye alikuja kuombewa akiwa kipofu. Kazi yake ilikuwa ni kuuza magazeti. Amen. Akaja kwa mstari wa maombi, akaombewa. Kabla aombewe aliuliza nabii, unaweza kuniponya? Nabii akamwambia siwezi kukuponya. Akamuuliza sasa, na mbona nimeletwa hapo uniombee? Akamwambia Yesu ndiye anaweza kukuponya na ashakuponya. Akamwambia basi niombee. Akaombewa. Akamuuliza sasa nitaona? Akaambiwa ndio. Yesu alikuponya, alikupatia kuona. Miaka 2000 imepita. John Ryan akaenda. Akaona ni giza bado. Akarudi kwa nabii. Akamwambia mhubiri, si uliniambia nishaponywa? Akamwambia ndio. Sikukudanganya. Yesu alikuponya na sikudanganyi. Yesu alikuponya. Kila baraka Yesu alikupatia. Si kwamba atakupatia. Kila shida Yesu aliondoa. Si kwamba ataondoa, aliondoa. Akamwambia lakini sioni. Akajua oh, kumbe ni Mkatoliki. Ndio tuchochee imani yake. Kuchochewa kuliko kuzuri. Akamwambia enda ukikiri. Na ule ukiri ambao Roho alimpatia John Ryan ni kwamba nishaponywa. Si kwamba nitaponywa. Nitakwambia hivyo na wewe uliombewa ukaamini, enda ukikiri, hashakutendea.
Na vile ilitendeka kwa John Ryan, hata kama si siku ya pili, si siku ya tatu, kile alichokuwa anakiri, it materialized, it manifested. Go confessing, go believing, it will be manifested. Wajua nini? Unapokiri unalisha imani yako, inaendelea kupata hii misuli, inaendelea kupata nguvu, unaendelea kuichochea. Itafikia mahali, unaona zile gari za kushtuliwa, zile ambazo lazima zisukumwe, hazina ignition. Hata kama imani yako iko hivyo, Bwana asifiwe. Hey, endelea kuisukuma kwa kukiri na kusimamia hapo. Haleluya! Moja wa siku hizi gari itapata kasi. Aya, shtua, guchu guchu guchu, ria. Uliombewa, ukaamini, ukaipokea. Don't let time deter you. Don't let time rob you of your victory, rob you of your blessing. It is yours. John Ryan akaenda akishuhudia, imani ikaendelea kupata misuli, imani ikaendelea kupata nguvu, mpaka tuambiwa ibada iliyofuata ilikuwa ni shida kanisani, nabii akihubiri. Hakuwa anataka mtu mwingine asikie, asikikwe, ni yeye asikike. Naamini wakati huo imani ilikuwa imepata nguvu. Praise God. I am healed. I can see. Na saa hiyo ameletwa kwa ibada akiongozwa, na pengine wanatarajia wampeleke nyumbani, na walimpeleka wakimuongoza. But what was his testimony? I can see. I can see. Akiuza magazeti, habari moto moto, habari moto moto, naweza kuona, naona. Usijali, watakucheka. Hawana imani kama wewe, hawajakutana na Mungu kama wewe. Hata kanisani watakuchekelea. Lakini moja wa siku hizi itakapofikia kama John Ryan, itakapofikia kama Sara alipopakata mtoto. Sikiza ndugu dada, imani yako ipate misuli hivyo, na Mungu akuaibishe, akose kuhitimisha. Hawezi. Heri aache mbingu tupu kuliko kukosa kutimiza ushuhuda wa mmoja wake wadogo ambaye hajamuaibikia. Hallelujah. I can see. I can see. Asubuhi moja wakamuongoza kwa kinyozi aende anyolewe. Tunazungumza juu ya imani ya Ibrahimu na mzao wake. Na alipopelekwa pale, kinyozi akawa mmoja wa wale wa kudhihaki. Amen. Wataendelea kukudhihaki, lakini siku moja utafikia kwa wa mwisho, dhihaka za mwisho. Mungu aseme imekwisha, imetosha. Nguvu zote za mbinguni, hazina zote za mbinguni, mtoto wangu, binti wangu, mwanangu hawezi kuendelea kudhihakiwa na kudharauliwa. Na ateremke. Amen. Akamfunga taulo, haikosi akampaka sabuni, aanze kumunyoa. Na alipokuwa tayari akaanza dhihaka zake. Ati ulihudhuria mkutano wa yule mponyaji? Haikosi John Ryan akamwambia, si huyo mwanadamu mponyaji, ni Yesu mponyaji.
Na Yesu aliniponya na sasa naona. Kinyozi akacheka, akifungua macho, John Ryan ndiye huyo kwa mlango na taweo yake na sabuni. Pengine akifikiria huyu kipofu atagongwa na gari, wacha nimshike nimrudishe. Hapana, akaona John Ryan akingojea gari vizuri, ikapita. Hiyo ni yangu naongeza, eh? John Ryan akavuka, wakafika ng'ambo ile ingine ya barabara. John Ryan akaangalia right, left, right, na akaanza kuvuka. Kipofu aangaliangi right, left, right na kuvuka. Ndio kinyozi akaanza kutambua kuna jambo imetendeka. Endelea kukiri hivi karibuni. Haleluya! Amini tu, yote inawezekana. We thank you, Almighty God, in the wonderful name of Jesus Christ. How you require us to hold on our faith, to continue believing until, dear Lord, you fulfill. Father, you are counting on us to walk with you on a journey of faith, not looking at circumstances, not looking at symptoms, not listening to other voices, but Lord, looking at your promise only, listening to your voice only. It may take one day, it may take even years, but one day, one time, 1 minute, that which you have promised unto us, your faithfulness cannot allow you not to fulfill it. Lord God, it is my prayer. You grant it to my brothers, to my sisters, as many as presented their petitions last week unto you, Father, not to Pastor Ngwenya, but to you, Father, believing and holding that it is you who has spoken to them, you who has invited them to come forward to be prayed for, pronouncing the desires of their heart. Lord, help us continue watering our faith. Help us continue watering and feeding our faith, Lord, by positive testimonies, oh Father. And one day, just as you did to John Ryan, you shall perform unto us. We bless you, we glorify you. In the wonderful name of Jesus Christ, we pray and believe. My faith looks up the Lamb save divine now what ante see away. Oh, let me from this day be holy. Love may thy rich grace impart strength to my faith.
Fainting heart,
My zeal is power as thou hast done for me. Oh, may my love to thee pure, warm, and changeless be. A living fire. While life's dark maze I tread, Griefs around me spread, be thou my God, be darkness turn to day, wipe sorrows, tears away. Not let me ever stray from thee. Asa. Haleluya. Tunahimizwa kwamba Mungu anayo duka ambayo imejaa yote tunayohitaji ya kiroho na hata ya kawaida. And the currency which is accepted there is only faith. I'm inviting you, brother. I'm inviting you, sister. Let us arise and go to God's whole shop, supermarket, where there is everything. Feeling of the Holy Ghost, perfection, a life of prayer, sincerity and honesty. The currency there is faith, which he has already dealt a measure. Mpaka tunaambiwa hauhitaji gunia ya imani, bora uwe na imani kipimo cha mbegu ya haradhali, ile kidogo. Ile imani imekusongeza uje hapa, ile imani imekusababisha upande gari, uache kazi zako. Hiyo tu ndio unahitajika, upande nayo kwa supermarket ya Mungu. Jaza troli. Haleluya! Usichukue ile kikapu ndogo, chukua ile kubwa, jaza. Na ukifika kwa kaunta utaambiwa it is all paid for. Hii duka, it is without money, without price. How he loves us. Amen. Tukushukuru Baba wetu. Asante kwa himizo jioni ya leo. Asante kwa matoleo. Asante kwa kila ndugu na kwa kila dada. Asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ahadi ambazo umetupatia. Asante kwa neno lako. Asante kwa kila baraka, kwa kila karama nzuri na kamilifu ambayo umepatia watoto wako. Ndio huenda hatuna yote ambayo tungetaka kuwa nayo, lakini Baba, kwa wakati wako tunayopungukiwa utatupatia kwa wakati wako. Ahadi zako zote kwetu utazitimiza. Tunajua uzaidi ya mwaminifu, tunajua yu zaidi ya tayari kututimizia. Ndio kimbele tunasema asante, na kwa imani yote tunapokea, yote ni yetu. Tufumbukanisha na rehema zako katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Enenda ukiamini, ndugu dada, yote ni yako. Amen.